Haya bosi wangu, hapa nimefika kwenye nyumba. Nyumba yetu ni hii hapa. Kama unavyoiona, vyumba vitatu, kimoja master, sebule, dining pamoja na jiko. Umeona kiwanja kina ukubwa wa square mita 500. Mauziano ni document ya serikali za mitaa. Nyumba ni hii hapa. Nyumba imejengwa kwa mfumo mzuri sana, kama unavyoona. Na hawa ndio majirani waliotuzunguka kwenye hii site yetu, na hapa nakupeleka mazingira ya ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Unaona tajiri? Hili lote ni eneo lake, shimo la choo tayari. Nyumba imekamilika, nyumba haina kipengele chochote. Nyumba haina kipengele chochote kama unavyoona. Umeona nyumba yetu ni hii hapa, na hapa naingia ndani ili uweze kujionea mazingira ya ndani vizuri zaidi. Nyumba imekamilika kwa bei ya milioni 55 za Kitanzania. Unajipatia hii nyumba. Umeona? Hii hapa ni jiko, nimeingilia mlango wa jikoni. Hili hapa ni jiko. Hii hapa ni sitting room. Hii hapa ni sitting room ambayo ni kubwa. Naona mlango wa mbele ni ule pale. Hii hapa ni dining. Nyumba ni ya kisasa. Hapa naingia kwenye vyumba sasa. Ingia kwenye vyumba. Hiki hapa ni chumba cha kwanza kikubwa kabisa, kina feni. Hiki hapa ni chumba cha, hii hapa ni store. Hii hapa ni store. Hiki hapa ni choo cha public toilet. Hiki hapa ni chumba cha pili, kina feni, madirisha mawili. Hiki hapa ni chumba cha tatu ambacho ni master bedroom. Unaona pia kina feni, madirisha mawili tajiri. Master hii hapa. Nyumba imekamilika tajiri, nyumba inatupwa. Hapa ni Kigamboni. Tuangoma, Kigamboni Tuangoma. Umeona? Na hapa nakutoa nje ili uweze kujionea mazingira upande wa nyuma. Haya ni mazingira ya nyuma nimetoka. Hii pia ni eneo lake unaloliona hapa. Eneo ni kubwa kabisa, wale ambao wanahitaji kuweka mabanda kwa ajili ya ufugaji, basi nyumba hii inafaa kabisa. Nyumba imebakiza marekebisho ya fence pamoja na paving. Nyumba imekamilika tajiri. Hapa unaingia pasipo shida yoyote, umeme na maji vyote vipo kwenye nyumba. Nyumba ni ya kisasa kama unavyoiona.